Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yetu, mpenzi wetu, mdau na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika studio zetu za KHAIRIYYA Online TV basi tumekuletea mgeni adhim kabisa ambaye si mgeni katika macho yako, na hasa ukilinganisha ni mpenzi sana wa KHAIRIYYA TV tangia tunaanza. Bwana huyu tupo naye na hadi leo, na tunamwomba Allah azidi kutudumisha pamoja naye. Ndugu zangu mnaotufuatilia kwa muda huu KHAIRIYYA Online TV, siku nzuri kama ya leo nimewaletea mbele yenu bingwa Alfanani Ustadhi Ngare bin Juma Al-Ahdali, ambaye huyu kwa ukweli anafahamika wala hakuna haja ya kuelezewa. Ni katika miongoni mwa watu ambao kwamba wameiva katika fani ya usomaji Qur'ani, katika fani ya kaswida, katika fani mbalimbali ambazo kwamba zinatumia naghma na makamati mbalimbali. Sheikh Ngare leo nimemuita hapa kwa lengo moja na ametui amri kwa sababu ni mwenzetu na anakubaliana na kazi zetu. Manyuma yaliyopita hapo tuliweza kuletea swala zima la kasida ambayo kwamba iliandaliwa na naibu mudir wa taasisi ya Maawal Islamia Sheikh Seif bin Abi Bakar, ambapo kwamba kasida hii inazungumzia masuala mazima ya kumwenzi na kumkumbuka aliyekuwa naibu rais wa taasisi ya Maawal Islamia almarhum Alhabibu Sheikh Maja, ambaye kwa sasa hatupo naye tena, lakini hatupo naye kimwili, ila roho zetu, fikra zetu na upendo wetu bado upo pamoja na yeye. Kasida hii inaitwa Bakatil Qura. Kwa nini tumemleta Sheikh Ngare hapa? Tumemleta kwa sababu watu wengi wanaofuatilia wamehitaji kujua mengi kuhusiana na kasida hii. Kwanza, kwa nini imecheleweshwa? Ukilinganisha tangia Sheikh Maja aondoke mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana umepita na kasida hii ilikuwepo haijatoka. Lakini vile vile kwa nini imekuja kwa lugha ya Kiarabu? Na kama kuna uwezekano basi fanani wetu atutafsirie walau kwa uchache maneno yaliyotumika katika kasida ile. Kwa hiyo nisipoteze muda, moja kwa moja nielekeze kwa Sheikh Ngare salamu, maamkizi mema, kisha twende moja kwa moja katika masuala ya kuwaletea faida ndugu zetu ambao mnatufuatilia. Sheikh Ngare, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi afya ya mwili, hali na mambo mengine yanaendaje?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima mpaka wakati huu wa sasa. Nashukuru alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Sheikh Ngare, baada ya kwamba upo vizuri kabisa kiafya na kimwili na umemshukuru Allah kwa hilo, tunataka tuende moja kwa moja katika pointi. Kuna kasida ambayo kwamba kwa sasa hivi ina trend huko mitandaoni YouTube. Hatuna muda mrefu tangia tuitoe, lakini tunalenga kuwapelekea watu video ya kasida hiyo. Lakini Bakatil Qura ni kasida ambayo kwamba imekuja na maswali mengi kwa watu wetu. Kwa nini ni Kiarabu? Kwa nini imechelewa? Tukawaambia msijali, KHAIRIYYA TV tuna lengo la kufanya msiwe na maswali madogo madogo kama hayo, tutawaletea muhusika na atajibu. Kwa moja kwa moja, hebu tuelezee kasida Bakatil Qura. Kwanza ilitungwa na nani? Japo nimeshawaeleza lakini kwa faida. Na ilitungwa muda gani? Uliipokea muda gani? Uliweka sauti muda gani? Umepeleka studio muda gani? Na uliwakabidhi KHAIRIYYA muda gani? Ili watu waweze kufahamu hilo, alafu tuweze kuwajuza mengine mazuri ambao ingekuwa ni vizuri wakayafahamu.
Kwanza hii kasida almusannif, mtungaji aliyetunga kasida hii ni Sheikh Saif bin Abi Bakar, ambaye yeye sasa hivi ndio naibu al-mudir wa taasisi yetu ya Maawal Islam. Sheikh Saif ndiye mtungaji wa kasida hii, na kasida hii imetungwa hivi karibuni baada ya kuwa muda mwingi sana watu walikuwa kimya. Kutokana nini? Kutokana kulikuwa kuna fadhaa baada ya kufariki shekhe letu Sheikh Ahmad Muhammad Salim, ikawa wengi katika sisi tulikuwa na fadhaa, tulikuwa na huzuni mkubwa ambao kwamba ulikuwa umetupata. Lakini kuanzia sasa ndio kidogo ile fadhaa imeondoka. Ndio baada ya Sheikh Saif kumkumbuka shekhe lake ambaye ni shekhe letu Sheikh Ahmad Muhammad Salim, ndio akaweza kuitunga kasida hii.
Bakatil Qura ulivyoletewa baada ya kutungwa uweke sauti, ugumu gani uliupata hasa ukilinganisha Kasida hii imekuja kwa lugha ya Kiarabu, alafu imekuwa ni ndefu kidogo. Ugumu gani ulipata katika kuweza kuweka sauti pamoja na kuipeleka studio?
Kwanza katika masala ya sauti, ugumu sio sana kutokana tulipopata kasida hii, basi nikaweza kuitia sauti kwa muda siku moja nimepata leo, basi mpaka kesho yake ikawa sauti nimeiweka. Na mtungaji kutokana ametunga kwa Kiarabu, kutokana shekhe letu Sheikh Ahmad Muhammad Salim, yeye ni mtu maarufu, ni mtu ambaye anajulikana sehemu nyingi huko nje Arabuni, anajulikana Misri, anajulikana sehemu tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya nchi hawajui Kiswahili, kuna baadhi ya nchi hawajui Kiswahili kama Misri au Saudia, wapi na wapi. Kwa hiyo Naibu al-Mudir Sheikh Saif bin Abi Bakar akaamua aitunge kasida hii kwa lugha ya Kiarabu ili dunia nzima ijue, imjue Sheikh letu Sheikh Ahmad namna alivyokuwa na ubora, namna alivyokuwa na uzito katika dini yetu hii. Basi ndio Sheikh Saif akaweza kutunga kwa lugha ya Kiarabu ili dunia ijue, iweze kumjua Sheikh Ahmad Muhammad Salim.
Haya, moja kwa moja tuelekee kwenye kututafsiria kwa uchache beti ambazo zimetungwa na Sheikh Seif kwa lugha ya Kiarabu Bakatil Qura, ili sasa watazamaji wetu watakapokuwa wanafuatilia, kwa wale ambao Kiarabu hawaelewi kama akina sisi, tuweze kuguswa na ujumbe ambao kwamba Sheikh Seif ameuandaa. Karibu.
Hii kasida yasema bakatil qura wa biladuha bifinaika. Bakatil qura, vijiji vimelia, wa biladuha, na miji yake, bifinaika, kwa kufa kwako. Bimaana musannif anaeleza kumweleza shekhe lake ambaye ni shekhe letu Sheikh Ahmad Muhammad Salim kwamba bakatil qura, vijiji vimelia, wa biladuha, na miji yake, bifinaika, kwa kufa kwako. Watawajjaat duwalun bihi, na nchi zimepata maumivu, na nchi zimepata maumivu, wataharaka, na zimetikisika. Sasa waweza kuuliza swali, nchi zapataje maumivu? Na kitu ambacho chapata maumivu ni kitu chenye nafsi. Nchi yapataje maumivu? Ina maana hapa kuna masala ya elimu ambayo yametumika. Sheikh Saifu ndiye namna alivyotumia elimu ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa. Asema mtungaji, asema wasuduruna wa qulubuna tatawajja'u, vifua vyetu na mioyo yetu inaumia. Wasuduruna wa qulubuna tatawajja'u, vifua vyetu na mioyo yetu inaumia. Tubki al-ashirata man nuqimu difaaka, unaliza jamaa. Man nuqimu difaaka, sisi ambao tunasimamisha ulinzi wako. Asema qasirta ainan lisuqati wa murida, umekuwa chemchemu. Sheikh Seif ambaye ni mtungaji anamueleza shekhe lake ambaye ni shekhe letu Sheikh Ahmad kwamba qasirta ainan, umekuwa ni chemchemu, lisuqati, kwa wale wenye kunywesha, kwa wale waonyeshezaji, wa maurida, na umekuwa ni makazi ya maji. Qasirta ainan lisuqati wa maurida, bal kunta baharan fil ulumi wa maslaka, bal umekuwa ni bahari ya elimu wa maslaka, na njia. Asema mtungaji, asema yabna Muhammadin, yabna Muhammad, ewe kijana cha Muhammad, ewe mtoto wa Muhammad, khalila mudirina, ambaye ni rafiki wa mudiri wetu. Na ni kweli mudiri wetu Sheikh Salim bin Zubair alikuwa ni rafiki sana wa shekhe letu Sheikh Ahmad Muhammad Salim. Wakati mwingine ilikuwa wakisemana kana kwamba wanagombana, maskini, kana kwamba wanagombana, kumbe kulikuwa na upenzi. Shekhe letu Sheikh Ahmad na mudiri wetu Sheikh Salim bin Zubair, basi walikuwa ni marafiki. Na ni kweli Ndio mtungaji asema yabna Muhammadin khalila mudirina, ewe kijana, ewe mtoto wa Muhammad ambaye ni rafiki wa mudiri wetu, nabki alaika bukaa husni rahilika, nabki alaika, tunakulilia bukaa husni rahilika, tena kilio cha husni ya kuondoka kwako. Hebu angalia haya maneno, haya maneno ni makubwa, na maneno haya ni maneno ambayo yametungwa kwa uweledi mkubwa ambaye mtungaji ambaye ni Naibul Mudir Sheikh Seif bin Abi Bakari. Mwenyezi Mungu atuwekee huu naibu wetu, atuwekee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuondolee hasadi na uadui kwa namna aliyofanya masala ya kielimu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki.
Naam. Haya, kama ambavyo kwamba tumeweza kusikia vizuri kabisa maneno hayo mazito ambayo kwamba yametafsiriwa na Sheikh Ngare. Hii ni katika kasida Bakatil Qura ambayo mwandaaji ni Sheikh Seif bin Bakari. Sheikh Ngare, nafikiri muda unazidi kwenda na kuna mambo mengine ya kuendelezesha vipindi katika KHAIRIYYA TV, lakini kwa muda niliopewa naomba tuguse kitu kimoja. Watu wamesikia hii kasida kutoka studio, lakini sababu leo tuko wote hapa, hebu pita kidogo watu waone live sasa kwamba unaimba bila kutumia vyombo, waweze kujua kweli Sheikh Ngare ndiye mtunzi haswa wa ndio ni mweka sauti haswa na msomaji wa Bakatil Qura wa Biladuha Bifinaika. Karibu.
Baqatil qura wa biladuha bifinaika watawajjat duwalun bihi wataharraka bakat alqura wa biladuha bifinaika watawajjat duwalun bihi wataharraka وصدورنا وقلوبنا تتواجع تبكي العشيرة دفاعك وصدورنا وقلوبنا تتواجع تبكي العشيرة من نقيم دفاعك تبكي العشيرة من نقيم دفاعك تبكي العشيرة من نقيم دفاعك.
Mashallah, Sheikh Ngare, jazakallahu khaira. Kwa kweli burudani nzuri sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu pia wewe binafsi Mungu akupe afya nzuri, tuzidi kupata vitu vizuri kama hivi kila siku. Ndugu yangu mtazamaji wa KHAIRIYYA TV, tusiwe na mengi ya kusema, ni kwamba kasida hii tayari audio yake ipo KHAIRIYYA TV, lakini tunapambana na muda si mrefu video ya kasida hii itakujia mubashara kabisa katika chaneli yako ya KHAIRIYYA Online TV wakati ukiwa umefikia. Na pia nikumbushe kwamba KHAIRIYYA Online TV tunakwenda katika maandalizi ya vipindi vya matunda ya Ramadhani katika msimu huu wa pili. Kwa hiyo pia katika hilo kaa tayari. Sheikh Ngare, lolote la kuambia kabla tujamaliza?
Kwa kweli napenda kuambia watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii KHAIRIYYA Online TV, kwa kweli washikamane na chaneli hii. Kwa nini? Chaneli hii inatoa vitu vizuri sana, hususan katika masuala yetu ya dini. Kwa hiyo watazamaji wote wa Khairia, ninakutakieni vipindi vizuri kuvifuatilia, manake ni chaneli ambayo hutoa masala ya kidini na ndiyo chaneli ambayo kutazama kuliko kutazama chaneli nyingine. Kwa hiyo huo ndio usia wangu mfupi.
Basi inshallah sina la ziada. Mtangazaji wako mwanzo mwisho ni mimi Hassan Makanya, nyuma ya kamera ni madirekta wangu kabisa mabingwa akiongozwa na Bwana Jumaa Amri Ndosho na kijana wake Abubakar Athmani Tandiko. Na leo mgeni wetu alikuwa ni Sheikh Ngare akituelezea kuhusiana na kasida ya Bakatil Qura. Video yake hivi karibuni itakujia kupitia chaneli yako ya KHAIRIYYA Online TV. Subscribe mapema ili wa kwanza kupokea taarifa hiyo na nyingine nyingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.